Leo tukiwa na mwanetu ambaye anaitwa CHETTAFLYEE, ngoma yake ikiwa ni mpya kabisa ambayo inaitwa Asante. Na humu ndani utakuja kuona kabisa hizi asante nyingi mtu ambaye anaipewa si mwingine ni Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba mimi na wewe na aliyetupa pumzi na afya njema.
Mm.
Leo tukaingia ndani ya The Smash na kutoka chimbo tuko na mwanetu ambaye anaitwa CHETTAFLYEE. Hivi unaona labda CHETTAFLYEE ametembelea mgongo wa kuwa ndani ya Ramadhani na watu karibia kwenda kwenye Kwaresma ndo akatoa Asante Baba, au unasemaje kwanza mwanangu hapo, rais wa watu wafupi?
Mi nadhani amejaribu kuangalia kwamba upepo sasa hivi umekaaje.
Okay.
Licha ya kwamba inawezekana ilikuwa ni project ya muda mrefu, lakini unatambua kwamba mbali na kazi, lakini pia ni biashara. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba ni kipindi ambacho watu wengi wanakuwa wametulia, hawahitaji mambo mengi, kusikiliza masuala Bongo Flava kidogo watu wanakuwa wamepunguza. Sasa kitu gani ambacho kitakuwa substitute ya mziki mzuri?
Okay.
Basi ni Asante Baba.
Okay, basi sawa, lakini pia tuliweza kupiga story si ndio na mwanetu ambaye anaitwa CHETTAFLYEE na akafunguka kuhusiana na project yake hiyo mpya ambayo inaitwa Asante Baba.
Yeah.
Tumsikilize alafu tunarudi.
Yo, CHETTAFLYEE hapa from Fly Life Music. Leo napenda kuiongelea my new track ya Asante. Bwana, Asante ni ngoma moja kali sana ambayo ni ngoma ya Thanksgiving, ni ngoma ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayotutendea. Chochote kile ambacho unakifanya si kwa nguvu zako, ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni lazima sana kama binadamu uweze kutoa shukrani. So ngoma ya Asante ni ngoma ya shukrani ambayo nimeimba kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika uwezo wangu, lakini katika mambo yote anayonitendea, lakini vile vile nimeimba kwa ajili ya mashabiki na wale wote wapenzi ambao wanaamini Mungu anawafanyia mambo makuu katika wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo ni ombi langu mashabiki waweze kuipokea vizuri, wapate kuielewa na waisikilize kwa umakini, waweze kuona kwa nini imeandikwa vile na waiaccept kama sehemu ya kupata faraja, kwa sababu ni ngoma ambayo inatoa faraja sana ukiisikiliza. Kwa hiyo Asante inatoka tarehe 2 Jumapili, siku ya Jumapili leo tunaiachia. Kwa hiyo ni ombi sana wadau wapate kuipokea, tuisikilize, naamini itaweza kubadilisha chochote katika maisha yako. Yes, itakuinspire uweze kupambana zaidi na kufikia ndoto zako. Siku zote hakuna kukata tamaa, na ukiamini kama Mungu ataweza kukusaidia. So lazima utoe shukrani, mshukuru Mungu kwa chochote anachokufanyia, kile kidogo, kile kikubwa, basi unamshukuru Mungu. That's it. That's Asante. Na actually imetoka pamoja na visualizer yake. Kwa hiyo ukiingia YouTube, subscribe into my YouTube channel, naitwa CHETTAFLYEE, CHETTAFLYEE, CHETTAFLYEE. Nifuatilie katika mitandao yote ya kijamii ili uweze kukutana na kazi zangu nyingi, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Yes, CHETTAFLYEE from Fly Life Music.
Okay, basi sawa, mwanetu anaitwa CHETTAFLYEE na good news bwana, kwenye hii ngoma bwana, producer ambaye amehusika kabisa ni mtu mzima Chipaka on the beats. Umeona? Kwa hiyo ni bonge moja la joint, na of course mtu mzima CHETTAFLYEE ameweza kusema kwamba ngoma hii pia inapatikana kwenye all digital platforms, ndio? Kwa mashabiki wa muziki mzuri ambao wanasupport muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni ngoma fulani hivi ambayo unaweza ukaidedicate pia kwa kuomba, kwa kushukuru pia kwa muumba wako ambaye kila siku ameendelea kukubless kwenye mbanga zako katika hatua moja au nyingine, si ndio? Unajua tumeona wasanii wengi sana kwa kipindi hichi cha hivi karibuni wameweza kutoa ngoma ambazo Harmonize ametoa furaha, akielezea furaha yake juu ya mpenzi wake, umeona eh? Lakini pia tumemwona mtu kama Platform pia aliweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Yako Wapi, umeona eh? Dayo ametoa ngoma yake ambayo inaitwa Wajue, lakini mwanetu CHETTAFLYEE yeye ameamua kwenda na upepo tofauti kabisa, umeona eh? Haijalishi kwamba anafanya Bongo Flava, lakini kaamua kutoa asante na kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Kama mwanetu CHETTAFLYEE yeye ameshukuru, wewe ni nani usishukuru ha?
Wewe ni nani usishukuru?
Ya, kweli.
Hivi ni kwa mara ngapi umekuwa ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema na mazuri ambayo amekuwa akikufanyia, International Girl?
Lazima.
Swala la kumshukuru Mungu alina tuseme alina limit.
Okay.
Muda wowote, saa yoyote na siku yoyote na nyakati zozote, kila siku wewe maisha yako kama bado unaishi, kama unapumua, yani unatakiwa kila wakati wewe uwe kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu bado maisha yako yapo yanaendelea kuishi duniani.
Okay. Okay, basi sawa. Bwana, hii hapa goma linaitwa Asante, liwendee kwa wale Waislamu wote, na pia tunawaambia Ramadhan Karim kwa sababu ni Kiislamu.
Ramadhani.
Sasa hapo nakwenda kama shehe sasa. Maisha haya sema maisha kiboko. Okay, Ramadhani ni mwezi ambao Quran tukufu ilishuka. Umeona eh? Kwa hiyo sio mbaya tukitumia nyimbo kama ya CHETTAFLYEE kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutuwezesha kuiona Ramadhani ya 2025. Wapo watu 2024 walipanga makubwa sana kukutana nayo ndani ya 20,
Okay.
25.
25.
lakini Ramadhani ya mwaka huu hawajaweza kuiona.
Hawajaweza kuiona.
Jitula Mtumba nimeiona, MC Mnyalapo ameiona,
International.
ameiona. Kwa lazima tuseme asante.
Yeah. Yeah.
Bwana, siko pamoja tunasema asante, na ni ngoma ya mwanetu ambaye anaitwa CHETTAFLYEE, na tumeibless kupitia kodi moja tu.
Ambayo ni 102.7 Voice FM Radio.
Okay, basi sana ngoma inapatikana katika all digital platform kama mwenyewe alivyokwisha sema, si ndio?
Of course.
Unaweza kwenda kuisearch kokote kwenye platform yoyote ile, ngoma inaitwa Asante, na mimi nasema asante.
Asante.
Chipaka on the
Asante Mungu, asante Baba, upendo wako ajabu hauhesabiki. Asante Mungu, asante Baba, upendo wako ajabu hauhesabiki. Umetoa mavumbini mi, mavumbini umenifanya niwe juu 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 kabisa. Asa leo nilitangaza